Asante.
Sawa.
Unahitaji nikujibu, sio?
Swala la pesa halina shida.
Ngoja nikupe wazo.
Fanya ninachokuelekeza, nadhani umenielewa.
Shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa. Nisaidie hela ya chakula.
Chakula?
Ndio.
Umetoka wapi?
Umetokea huku. Asante.
Sawa.
Naondoka.
Sawa.
Asante.
Sawa.
Naondoka.
Sawa. Mataluma. Mataluma.
Una shida gani?
Hivi napokuwa ninakuita huwa unafikiria nini? Sawa, nina shida gani? Hivi unaweza kunieleza kwamba unamfahamu vipi yule binti aliyokuja kuniomba pesa pale kwenye gari mchana?
Simfahamu.
Mataluma, unadharau sana. Unajua ni mwanaume ambaye sikuelewi, unakuwaga unanichanganya kila unapokuwa na mimi. Sijui shida ni nini. Nahisi nilikosea kukupenda, si ndio?
Umeshindwa kusubiri nimalize kuoga nije tuongee.
Unaoga nini yani? Unaoga nini yani kwa mfano? Hata kuoga kwako hakuna umuhimu, yani hakuna maana yoyote humu ndani. Unaoga? Yaani mimi nilijua utaongea kitu cha maana eti ninaoga. Hebu toka bafuni uje tuzungumze bana. Tusifanyane kaa watoto.
Ah, nimekuja, ongea. Nakusikiza.
Nashukuru kunisikiliza. Mataluma, nimekuchoka. Nimenyosha mikono baba kwako. I'm very tired. Hivi mwanaume gani wewe? Yaani kila siku wewe, kila siku wewe. Mataluma, umekuwa kama na yani Sijui dhahabu, yani nachimba mgodi vile, si ndio? Mataruma. Maisha yangu mimi ulinikuta nikiwa nina amani na furaha. Lakini wewe kuingia kwenye maisha yangu ndio chanzo cha huzuni na matatizo katika nyumba hii.
Kwa nini unapenda kunifikiria vitu ambavyo sijavifanya?
Yaani sikuelewi, hueleweki. Katika wanaume niliokutana nao pasua kichwa. Baba wewe kivuruge.
Okay. Sikiza nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke wa pekee sana maishani mwangu. Hivi na usipende kunilinganisha mimi na vitu ambavyo havifai kulingana na mimi. Hivi unaweza hisi mimi naweza toka na yule binti?
Yaani nakusikia unavyonengeneka. Yaani kufumba kote kwangu macho nasikiliza unavyonengeneka. Hivi unajua unanengeneka?
Ngoja nikwambie kitu mwanamke.
Mataruma, wewe ni muongo. Mara ngapi unaniongopea? Mara ngapi unaniongopea humu ndani? Simu zako hazieleweki, mambo yako hayaeleweki, wewe mwenyewe hueleweki vile vile. Yaani akia nani?
Nikuulize swali.
Da.
Nikuulize.
Swali lako lina umuhimu gani kwenye haya mazungumzo?
Ngoja nikwambie kitu. Yoke ulishanifumania?
Yaani unayofanya ni zaidi ya kufumania. Mara 200 ningekufumania. Ningejua ninaishi na mwanaume rijali kuliko unayoyafanya. Si ndio? Hebu niambie. Unayoyafanya unahisi uko sahihi?
Naweza kuwa sahihi ama nisiwe sahihi. Lakini
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mataruma, una kiburi. Yaani una kiburi na una jeuri. Sijui jeuri unaipata wapi. Nikukumbushe tu kitu kimoja labda. Usilisahau hili. Yoke ni mwanamke. Naweza nikawa sio mrembo na sio sahihi, lakini mimi ni mwanamke bora. Ninajiamini Mataruma. Naomba unielewe na uliweke ile akilini.
sikiza nikwambie kitu. Unajua jinsi gani mimi nakupenda wewe. Sio kwamba uelewi. Wewe ni mrembo, mzuri, kwa usipende kujilinganisha na wao. Au kwa hivyo mamangu, sawa?
Acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Wewe kama umeoa kijijini ukaacha mwanamke, at least tu ukaniambia. Yoke, mimi Mataruma ninaye mke kijijini kuliko kuwa unanipanga. Yaani unajua
Ya nini nikudanganye sasa? Mimi sijaoa. Nisikize, niamini basi. Mimi sijaoa.
hivi, unajua mimi nilitoka kwenye mahusiano ambayo nilihisi yananinyima amani. Nilivyokupata wewe nikahisi kabisa nitakuwa na amani na moyo wangu utakuwa na furaha. Lakini kumbe afadhali hata nilikotoka.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Amani unayo. Sema tu unashindwa kuniamini. Nakupenda kweli. Sikiza nikwambie. Mataruma yuko kwa ajili yako Yoke. Na sio kwa ajili ya mwanamke mwingine. Niamini mimi. Ni vingi umenisaidia. Iweje leo mimi niende kutoka na mwanamke mwingine? Hata mbingu zitanishangaa.
Yaani ngoja nikwambie kitu tu labda ambacho ulikuwa hujui. Sijakusaidia ili nikunyanyase.
Sipendi uwe hivyo. Napenda wewe mwenye furaha, tabasamu. Kwa sababu ukifurahi wewe ndio mimi nimefurahi pia. Okay. Nakupenda kwa mamangu. Hebu niangalie.
Siwezi kumtazama mwanaume anayenidanganya. Umeshanidanganya, umelizika, fine. Mimi sina kwenda. Kwako sijiwezi, so lazima utumie udhaifu wangu kuniumiza.
Usi. Niamini basi. Usinune.
Okay, poa.
Furahi basi. Usicheke.
Kwani hata nikifurahi utahisi nimefurahi au utaona furaha moyoni?
Ukifurahi ndio furaha yangu mimi.
Basi niko sawa.
Basi tukaoge.
Nenda tu, niko sawa.
Twende tukaoge.
Nimeoga nilikotoka.
Twende tukaoge.
Nimeoga nilikotoka.
Twende tukaoge.
Léeg-léegi te jamono jàpp ma ba nga foog ne dama la fàtte. Yenn saa yi jafe jamono rekk la, du caageen dama la bàyyee. Ngir lañu Manuñu ko suul nañu meloon lañu siqoon mënuñu ko suul fa ñu jaaroon lañu dundoo on jamais. Namm naa leen, namm naa leen, namm naa leen, manu yokk yéen. Yenn saay ci samay bés yu neex sama xel dem ca fama jóge woon.
Aisee, habari zenu?
Freshi tupange.
Makini.
E bana, samani nimewaita hapa, kuna binti namtafuta na nahisi nyie mnaweza nisaidia nikampata
Bila samani. Binti gani wewe?
vizuri. Kuna binti anapenda kuvalia gauni kama sio dela la rangi ya ugoro, mfupi, ana mwanya. Sasa na shida naye sana. Ni binti fulani hivi anapenda kuvalia dela la rangi ya ugoro.
Afu ana mwanya.
Yeah.
Hiyo kazi tupe mwanangu, afu mshahara wetu we mnono mwanangu, sio tupange tena.
Mshahara ni kitu cha kawaida sana kwangu.
Atulembi sisi, si ndo wapalianda.
Kinachomata fanya kazi, njoo chukue pesa yako.
Sasa bro, utatushikia wangapi hao?
Pesa kwangu sio tatizo. Itachukua muda gani?
We kama saa 10 jioni hivi kesho, njoo kazi yako itakuwa imekamilika. Unatuacheje bro?
Fanya kazi, baadaye utafurahia. Nawaamini.
Lëre oh no mana mana di sorewuñu dara dara du fi dara saxu fi nañu sàmm kóllëre namm naa leen.
Karibu.
Sihitaji karibu zenu. Ninachohitaji ni kazi yangu. Kama mjakamilisha kazi yangu, naomba pesa zenu.
Kweli madam, kazi yako tujamaliza, ila tuko tunaomba angalau dakika 30 tu, kazi yako itakamilika, tutamaliza kila kitu.
Tena kama wewe ndo usiongee kabisa. Unakumbuka makubaliano yetu? Niliwapa masaa 24. Wewe ukasema utatimiza ndani ya dakika 30. Nahitaji kazi yangu.
Kazi yako ipo kwenye process mpaka sasa hivi. Kwa niwie lazi tu dakika 30 na kukabidhi kazi yako mkononi leo leo hii. Trust me madam.
Dakika 30.
30. Yes.
Dakika 30 zinazaa 30, si ndio?
No madam.
Nisikilize kwa umakini. Ninakupa dakika 5. Sijui unanielewa? Ninakupa dakika 5. Kazi yangu huo umeikamilisha. Sijui unanielewa? La sivyo, nyote, my dear, kituoni, kituo cha polisi kinawaita. Ninaondoka.
Unaona sasa? Tamaa zako za kijingajinga ndio zinasababisha mambo kama haya. Unachukua kazi kumbe hatuwezi kufanya kazi. Haya sasa tunafanyeje hapo?
Sikiza dogo. Acha uoga. Kaleta laptop nikuonyeshe.
Nimeitikia wito wako Shem.
Ndio shemu. Yaani mimi kuna kitu kinanikera shemeji yangu. Kinanikera mpaka basi.
Kitu gani?
Yaani shemeji, Yoki unayemjua wewe analijamaa sasa hivi, yani sijui kaliokota wapi. Hadi nashindwa kuelezea kwa kweli. Yule jamaa lichafu, linanuka, halijui kuoga, ni lishamba lishamba. Silipendi jamani, silipendi.
Kumbe huyo ndiye anampa kiburi Yoke.
Mimi nilikuwa naomba shemu, umtafutie huyo jamaa au uongee na Yoki umkataze.
Huyo jamaa ninaweza nikampataje ama nitamfahamuje?
Usijali, nina picha yake.
Nitumie picha WhatsApp.
Poa.
Mwanangu, tulikubaliana saa ngapi na sasa hivi ni saa ngapi? Hizi ndo pigo ambazo mimi waga simind sasa.
Tukasikilizie pale hivi tumgadi msela, maana wote tulielewana tunamsakua mdada.
Mnanikutanisha na nani?
Subiri mwenye anakuhitaji aje ama nini?
Hizi ndo kazi ambazo waga mimi sipendi.
Wewe mwanangu, si tulielewana wote tunamsakua binti ama tushuke pale.
Ay.
Tuamue tukaja tukakaa hapa mpaka sijui ngoma ngapi. Mimi nitakuja kuzinguana na mtu.
Afu mwanangu, mimi hapa nilipo sasa hivi sina losto yoyote mwanangu. Wewe ng'ata vyako, mimi nimevunga hapa mwenyewe.
Ah, kasa asali ni aje babu. Afu ule mzigo wangu mwangu. Ule mzigo uko wapi?
Huo kamzigo kenyewe haka hapa, ila ni kamilioni.
Wangu hizo ni pesa mzee.
Haka hapa mzee wangu, haka hapa.
Uko wapi mzigo? Wow, tunza mwanangu, tunza mwanangu.
Unakaona? Haina noma. Sio kashtukiwa hapa kuna mapai mwanangu. Fresh.
Mwangu, gonga mwangu, mimi niwashe fegi baba. Niwasha fegi mzee.
We gonga, mimi leo sina losto zozote, we vunga.
Lakini kwambieje babu, ikifika saa 11 mimi naingia kwenye mchongo wangu. Wewe kama unalala hapo utalala mzee.
Wa msela mwenyewe ndo huyu hapo sasa. Amka basi chapo tukachukue chetu.
Kama kujizalilisha, unajizalilisha wewe.
Wewe umejuaje? Nani kakwambia hizo story?
Nakuapia sijui kitu chochote.
Kumbe ndo alokuambia. Basi nasi mtakuwa mnajuana nyie.
Acha tu niende nyumbani.
Bumbiro remutemo remusha uno varume ngairongerwe vanhu nevanhu. Bumbiro remutemo remusha uno vakoma ngairongerwe vanhu sevanhu.
Musha uno vakoma, ngairongerwe vanhu sevanhu. Mozisi akapiwa mitemo ine 10 kuti tishandise isu vanhu, iyesu vanhu vanorongera vamwe mitemo ine 100. Mozisi akapiwa mitemo ine 10 kuti tishandise isu vanhu, iyesu vanhu vanorongera vamwe mitemo ine 100. Ipapo pamunoronga zvamunoronga, vapei mukana wekuronga nekurongonora. Ndati pamucharongapo zvamakaronga,